Mpanzu ni mchezaji ndio mzuri.
Tunaona wenzako wamevuka ambao tunasema Team Simba Sport Club kama walivyoweza kuzungumza kwamba tutavuka na tumeona kweli wamevuka. Unazungumziaje kuvuka kwa Simba Sport Club kuelekea nusu finali?
Kwanza mimi siwezi nikakaa nikawapongeza. Itakuwa nafiki wa roho, itakuwa nafiki, itakuwa sitaki kuingia motoni pasipo na sababu za msingi, kwa sababu ya kumpongeza Simba nikapongeza yani kiurimi, kimoyo ambayo hautaki.
Ndio.
Umeelewa eh? Mimi naweza nikasema jambo moja, wale ilikuwa hatuelewi kwamba Waarabu wa toleo la mwisho. Wale Waarabu toleo la mwisho, sio Waarabu wenyewe.
MZEE wa KILINGE, Waarabu toleo la mwisho tena wale.
Wale Waarabu toleo la mwisho shehe.
MZEE wa KILINGE. Yaani mpira aliocheza wote ni toleo la mwisho?
Wale Waarabu toleo la mwisho. Mimi ilikuwa hatuwaelewi kwamba Waarabu toleo la mwisho sio Waarabu wenyewe, lakini baada ya kugundua Waarabu toleo la mwisho tukaona tusiwasumbue sana watu na wazee wa Kilinge, kwa sababu tumeona sio Waarabu halisi.
Kwa nini unazungumza kwamba si Waarabu halisi na wakati tumeona kabisa kwamba wamefika robo finali, wamepambana, mpaka wamefika hapo walipotolewa? Kwa nini uzungumze kwamba ni toleo la mwisho?
Unajua kupambana mpambana inategemea wamekutana na nani na njia gani. Unajua Mwarabu yule angekutana na mimi hapa, mimi Yanga Afrika, mzee gusa achia, umeelewa vizuri, utatoa utoi.
Ndio.
Mimi ninakwambia wale ningepiga nje ndani, kwa sababu mimi hatua hii ninafika hii hatua ya robo hii, yani ninaingia nusu, sijawahi, umeelewa, kufika kwenye matuta.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Mimi mpaka ninafika finali napiga nje ndani. Finali tu ndio nililofungua nyumbani nikaenda kufunga ugenini.
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri.
Ndio.
Kwa maana hiyo hakuna jipya. Uwezi mkononi kama vile wana Simba wanataka kuzimia kwa timu kama ile ambayo imetoka Mkugilo huko, timu ambayo yani hata haijulikani wanachezaji wanapasiana vipi, wanafanyeje, nini cha kufanya, hakijulikani wanafanyaje uwanjani, hakuna. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Maana yake ile timu ingekutana na mimi, yani ningekogesha saba ile timu. Wallahi mimi nakwambia timu ile ningepiga saba. Lakini hawa wazee wa Mamposa, wazee wa mafuta, wazee wa kupaka mafuta, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
MZEE wa KILINGE.
Yaani msiba mzito. Yaani wana Simba wanakubali kupaka mafuta ndio waende sawa sawa, waende nusu finali.
KILINGE. Lakini kwani kuna makosa kutumia mafuta Mwamposa?
Yaani uende finali, nusu finali mpaka upake mafuta.
Lakini sio Mwamposa tu, na mashehe walikuwepo. Mbona uzungumzie dua za mashehe?
Mimi ninavyojua uwanja mzima walimwaga mafuta. Sasa hawezi kwenda robo finali, nusu finali mpaka wapake mafuta. Yaani Simba hawezi kuiona nusu finali mpaka wapake mafuta. Wamepaka mafuta ndio wameenda nusu finali. Sasa hilo ni jambo la msingi sana ambalo walilofanya, lakini sisi hapa daima mbele nyuma mwiko. No, no. Yaani hiyo hapana.
Sasa hivi wanawaita kwamba timu hatuchezi sasa hivi.
Hatuwezi.
Sasa hivi imekuwa timu hatuchezi FC. Unalizungumzaje jina hilo?
Timu hatucheze FC wana nani? Wana nani?
Ndio Yanga.
Yanga. Hatucheze FC watali, yani nisikilize vizuri. Hawana jina jipya kutupa sisi afu likaganda. Hawana jina jipya. Unajua Simba sawa na mgumba. Umeelewa? Simba sawa na mgumba. Mgumba akishika siku kushika mimba atamuonyesha mpaka mchawi wenyewe aliyekuwa anamloga kwamba nina mimba.
Du.
Ndo sasa na Simba.
Kwa kunaambia Simba ameenda nusu finali, kwa anatangaza sasa.
Anatangaza mate anatema mwili, yani dunia mzima, nchi mzima. Simba sasa na mgumba. Hawa kombe leo kasema kwamba kombe la wanawake. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Walisema kombe la watu waliofeli, na walisema kwamba kombe hili kufika finali ni sawa sawa umeingia makundi au robo Champions League.
Ndio.
Umeelewa vizuri thamani yake?
Ndio.
Alisema Ahmed Ally. Sijui unaelewa vizuri.
Ndio. Ndio.
Sasa hawa ukiangalia sisi hawezi kutuita hivyo kwa sababu akili zao wenyewe ukiwaangalia, yani ni watu wa kwenda kupima milembe, alafu wa milembe wakabaki kule, alafu wa huku unaona bana, yani wa huku wakaenda milembe, wa milembe wakaja wapi?
Huko.
Wakaja huku. Kwa sababu gani? Kwanza alisema kombe la wanawake. Pili wakasema kombe la watu waliofeli. Tatu akasema kombe hili halina thamani, hata ukiingia finali thamani yake sasa na mtu aliyeingia robo finali au kwenye makundi kwenye Champions League.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Sasa haya yote wanayosema madunduka makolo aka wazee kufa kiume. Mimi naona wanajisumbua kwa sababu gani? Unajua mjini hapa kalika sasa hivi kwenye daladala mate, Sijui kichochoroni mate, kwenye majumba ya watu mate wanatema. Sasa hivi shabiki wa Simba majumbani wanahamishwa kwa sababu wanatema mate kila wakati, kwa sababu Mgumba kashika mimba.
Du. Kumbe ndio hayo tena.
Mgumba kashika mimba. Simba Mgumba kashika mimba sasa hivi. Sasa mpaka nyumba za kupanga sasa hivi wanatema mate tu, kwa maana wenye majumba wote wanaamua kuwahamisha washabiki wa Simba. Usiende kupanga sasa hivi ukajitambulisha mimi shabiki wa Simba, upewi chumba kwa sababu Mgumba kashika mimba.
Du.
Sasa hivi imekuwa kero kwenye majumba ya watu, anatema mate kila wakati.
Du.
Ndio sawa na Simba.
Mbona hiyo kali sasa mzee Kilinge?
Hiyo sio kali.
Eh?
Waulize wenyewe, nenda kawapate vizuri, waulize.
Mm?
Waulize wenyewe. Kwa sababu ngoja. Sasa hivi yani huwezi kuona nini wanachoshangilia. Yaani wanashangilia nini? Wewe kitu gani ambacho tunachoona wewe kusema kwamba wanashangilia kitu gani? Hebu niambie tu kitu gani.
Wanashangilia kuingia nusu fainali bwana, wametoka miaka yote wanaishia robo fainali, sasa hivi wamefanikiwa kwenda nusu fainali. Sasa wanashindaje kushangilia mzee Kilinge?
Sasa kama wanashangilia shangilia peke yao, wasiteme mate katika mji huu, huu mji safi. Tunataka kwenda kwenye uchaguzi sasa hivi, wasiteme mate. Ikawa wote kunanuka mate tu, tunakajaga mate. Kwa sababu kama wanashangilia washangilia peke yao, wasitemeteme mate.
Du.
Umeelewa vizuri? Kwa sababu gani wasitemeteme mate?
Mm.
Kuna timu imefika finali. Umeelewa vizuri?
Ndio, ndio.
Ndio sisi hapa, nembo hii hapa. Imefika wapi?
Fainali.
Finali.
Mm.
Na mabomu tumepigwa juu. Na vurugu tukishambulia wanamwaga nini? Wanawasha baruti. Umeelewa vizuri?
Ndio, ndio.
Mpira ulikuwa unasimama mara kibao tu, uwanja uonekane, wachezaji waonekane, lakini tukampiga Mwarabu kule kule. Ndio timu inayoongoza Yanga Afrika kushinda ugenini mara nyingi.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Kushinda ugenini mpaka tunaingia finali. Ndio timu inayoongoza kushinda ugenini. Sio sisi. Unajua kuna kitu kimoja.
Mm.
Yaani wewe unaenda na mkeo ugenini. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Yaani mke wako kabisa unaenda na ugenini, unashindwa kulala na kitanda kimoja.
Kutana kimoja una maana gani?
Unashindwa kulala na kitanda kimoja?
Kwa nini ushindwe kulala naye wakati ni mke wako?
Sasa ndio alivyo Simba sasa. Akienda ugenini yeye anasema, "Oh, mimi unaona siwezi mpaka nirudi nyumbani." Umeelewa vizuri?
Ah. Ah, mzee Kilinge.
Ndio anachokifanya Simba, utoto mtupu. Yaani sawa sawa Simba ana akili ya kizamani ile kwamba yani usipigane na dundo, usipigane na dundo.
Mm.
Umeelewa vizuri? Vua dundo, vua dundo. Umeelewa vizuri? Yaani ndo akili ya Simba. Anaenda kupigwa, anaenda ugenini, anaenda kupigwa, anaenda kumwambia mama, anaenda kumwambia mama, utakuja nyumbani tu. Ndo akili ya Simba sasa.
Ah, mzee Kilinge.
Hakuna anapojivunia zaidi yeye nyumbani tu. Na ndio maana unakuta hivyo. Sasa janti aina gani?
Sasa hebu tuzungumzie sasa wamevuka sasa, wameenda na watakwenda kupambana na Stellenbosch ya South Africa. Je, wewe unazungumzaje na unaionaje timu hii ambayo inakwenda kupambana nayo nusu finali?
Mimi nasema waliokutana naye sio Mwarabu Koko.
Ndio.
Waliokutana naye sio Mwarabu Antugilo. Waliokutana naye sio timu ya Msanga.
Mm.
Wamekutana na chuma chikolimoto safari hii.
Ndio.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Unakumbuka sisi tupo kwenye ubora wetu.
Mm.
Umeelewa vizuri? Tulimfunga Marumo. Umeelewa eh? Nje ndani.
Mm.
Usijui vizuri.
Ndio.
Lakini mpira ilikuwa tunaombea sisi uishe. Kwenye ubora kweli kweli, beki bora, katikati bora, mbele bora, pembeni bora.
Mm.
Sijui unaelewa vizuri.
Ndio.
Lakini Kete Keite sio mchezo.
Mm.
Sijui unaelewa vizuri eh?
Ndio.
Maana yake ninachotaka kukuambia, wamekutana na timu moja ya hatari sana. Kwa sababu kama na Zamalek kule ilikuwa hanaombea mpira uishe.
Mm.
Wa bwana nimewaona vizuri tu.
Mm.
Umeelewa vizuri. Unajua hakuna Wasauzi mpira wao kuchangamka popote wanacheza. Waarabu mpira wao kucheza nyumbani kama Simba vile. Yaani Mwarabu akili yake kama Simba, ndio maana timu hizi zinafanana. Mwarabu na Simba wanafanana, ndio maana wanajuana. Kwa sababu wote wakimbizi.
Ndio.
Umeelewa? Unajua Simba zamani ilikuwa inamilikiwa na Waarabu. Umeelewa vizuri?
Ah.
Ehe.
Mhm.
Sasa Mwarabu kazi yake ni kucheza nyumbani.
Mm. Mm.
Alafu huyu nani? Huyu Msauzi, yeye nyumbani na ugenini anapiga.
Mm. Ndio.
Sijui unaelewa vizuri?
Mm.
Anashambulia popote. Simba hana beki za kuweza kuhimili. Beki za Simba haziwezi kuhimili mikiki mikiki. Hilo lazima tuliongee ukweli.
Ndio.
Umeelewa vizuri eh?
Mm.
Simba hana beki za kuweza kuhimili mikiki mikiki. Ila anakutana na timu ambazo zimshambulii, na kila aliyoweza kumshambulia Simba kafungwa. Simba kapata goli. Yaani wapinzani wamepata goli.
Mpata goli.
Kila aliyoweza kusema ninatoka naenda kumshambulia Simba kapata goli.
Mm.
Sijui unaelewa vizuri.
Ndio.
Mwarabu kule aliposema naenda kushambulia Simba kapata nini? Magoli mawili.
Magoli mawili ndio.
Hapa aliposema sishambulii hajapata.
Goli.
Aliposema Mwarabu nimekasirika kidogo, ngoja niende mbele, kosa kosa Ilikuwepo.
Nyingi ndio.
Sijui unaelewa vizuri.
Ndio.
Kwa maana Simba mabeki wake hawezi kuhimili, lazima golikipa asalimiwe. Sasa hii timu anaenda kukutana nayo hii ni timu ambayo inaweza kukushambulia popote wakati wowote na muda wowote. Si watu wa kujilinda. Nimeona mechi ya kwanza waliocheza na Zamalek, nimeona mechi ya pili waliocheza na Zamalek. Sijui unaelewa vizuri.
Ndio.
Wamecheza mpira safi na wameshambulia, wanaenda wote kwa wakati na wanalinda wote kwa wakati. Kwa maana hiyo sasa Simba sio kapata kibudu. Mimi nasema yule angepata Mwarabu yule Zamalek, Simba hapa tungetukanika, angepata.
Sasa ukizungumziaje kiwango cha Mpanzu alichokionyesha juzi kati hapo kwenye mechi ile ya Simba Sport Club na Al Masry, alichokionyesha kiwango, maana ameonyesha kwenye kiwango chenye ubora wa hali ya juu. Je, kama wewe mshabiki wa Yanga da Africans umekionaje kiwango kile cha Mpanzu?
Mjomba, nataka nikwambie kitu kimoja familia. Sawa.
Ndio.
Mpanzu bado ana matatizo mengi.
Ndio.
Kimpira kabisa. Watu hawataki kusema tu.
Ndio.
Mpanzu ni mchezaji ndio mzuri. Lakini Mpanzu sio mchezaji hatari sana
Ndio.
anapoingia ndani ya box.
Ndio.
Sijui naelewa vizuri. Ni mchezaji mzuri. Unajua Mpanzu na Saido yani uchezaji wao unafanana. Sijui naelewa vizuri.
Ndio.
Mpanzu na Saido uchezaji wao unafanana. Ila Saido anapoingia ndani ya box ni hatari mno.
Ndio.
Sijui naelewa vizuri.
Ndio.
Saido akiwa na mpira akiingia ndani ya box anakuwa balaa, anatoa assist au anafunga. Sijui naelewa vizuri.
Ndio.
Mpanzu muda mwingi anaweza